Mjiepushe na ngono zembe, lakini kwa ujumla mjiepushe na ngono kabisa. Nataka siku moja nikija hapa niwakute wote mmemaliza, wote mko chuo kikuu, na ninyi ndio mkawe walimu wa kesho, ninyi ndio marais wa kesho, ninyi ndio mawaziri wa kesho. Ninawaomba sana wanangu, uwe mvulana uwe msichana, hayo mtayakuta. Inatia uchungu sana tunapotoa elimu bure, halafu na wewe unakwenda kutoa bure huko kwa wajamaa, haviendi. Nataka mfanyeje? Msome. Wangapi watasoma bila kufanya haya mambo? Mungu awabariki sana. Nimekuja na mawaziri hapa. Hebu simameni hapo mbele wawaone. Huyu wa kwanza ni Waziri Dr. Kalemani. Tulikuwa tumekuja kuweka msingi kwa ajili ya ujenzi wa station kubwa ya umeme hapa. Aliyesimama pale wa pili ni Profesa Mbarawa. Yeye ni waziri wa maji, na shida yenu ameshaisikia. Anayefuata ni waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Luhaga Mpina. Anayefuata ni waziri wa ardhi, Mheshimiwa Lukuvi. Anayefuata ni waziri wa kilimo, Mheshimiwa Hasunga. Anayefuata ni waziri wa madini, ndugu Biteko. Anayefuata ni waziri wa mambo ya ndani, ndugu Rugora. Anayefuata ni waziri wa barabara, Injinia Kamwele, na ni mbunge wa Mlele hapa. Ninao wengine wengi, lakini nitoshe tu hawa. Yule mwanamama kamishna jenerali wa immigration, njoo hapa uwasalimu kidogo. Hebu mpe maiki kapande kwenye gari hapa wakuone kabisa. Huyu ni mwanamama,
Mpanda oye! Shule ya Mpanda Sekondari oye! Na mimi nawatakia msome kwa bidii, na siku nyingine tena atokee kamishna jenerali wa uhamiaji mwanamke. Mungu awabariki.
huyu ni mwanamama kama ninyi. Amesoma kuanzia darasa la kwanza, akamaliza la saba, akamaliza form 4, akamaliza form 6, akaenda kuchukua digrii ya kwanza, akachukua digrii ya pili, akachukua digrii ya tatu, mpaka akaitwa Dr. Makakala Anna. Na yeye ndiyo kamishna jenerali wa uhamiaji Tanzania nzima. Wanawake oye! Wanawake wanaweza, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asante sana.